Kwenye mitandao ya kijamii tumeona wazi kuona kwamba wewe ni mshabiki na mpenzi wa klabu ya Mchanga na Mawe. Ukionyesha kabisa wazi kuipenda sana timu hiyo. Lakini pamoja na hayo tumekuona katika viwanja hivi ambapo sasa mchezo umekwisha malizika kati ya Mchanga na Mawe dhidi ya Mtoni Junior. Lakini Mchanga na Mawe wameweza kuibuka na goli 4. Unajisikiaje hasa kuhusiana na matokeo haya?
Matokeo nimeyapokea vizuri na ni matokeo ambayo yanafurahisha kwa sababu timu yangu pendwa ambayo nimekuja kuishangilia imepata ushindi wa 4-0. Kwa hiyo nimefurahi kwa kweli. Walicheza vizuri, vijana walijipanga, walifanya mazoezi, walijiandaa na mechi. Hivyo kiukweli tumeona soka safi sana. Mchanga na Mawe inanivutia kwa sababu na mimi ni mdau wa uopoaji wa mchanga na kizimba kule Mtoni kule.
Ndio.
Kwa hiyo hawa ni kama familia, na ndio maana popote walipo na mimi nipo, nitawaunga mkono kwa hali na mali ili kuhakikisha wanafanikiwa katika safari yao na mwisho wa siku wachukue ubingwa wa michuano hii ili angalau nasi tufurahie timu yetu kwa pamoja.
Lakini kwenye hizi goli 4 ambazo wameweza kufanikiwa kuzipata bila, wewe unadhani labda pengine kuna uzembe wote umefanyika kiasi kwamba wangepata goli zaidi au wamejitahidi kulingana na matokeo waliyopata?
Siwezi kusema kwamba timu waliokuwa wanacheza nayo ni dhaifu.
Naam.
Timu nayo na yenyewe ilijipanga. Ilijipanga kwa ajili kwa mchezo. Kwa hiyo mimi nadhani kwa magoli yaliyopatikanika niwapongeze, wamejitahidi sana. Pongeze wasimamizi wa hii michuano, kiukweli wanasimamia vizuri, wamejipanga, na toka mpira umeanza hapa tumeona hakuna timu ambayo imeonewa. Kila timu imecheza kwa haki, marefari wako vizuri. Kwa hiyo niwapongeze, wamejipanga vizuri ili kuhakikisha michuano inaendeshwa vizuri na itatamatika vizuri.
Kwa jina naitwa Emmanuel Lusajo, ni kocha msaidizi wa timu ya Mtoni Junior.
Asante. Aisee, hongereni sana na mchezo.
Asante.
Tunaona mchezo umekwisha malizika. Binafsi tunaona mchezo umekwisha malizika. Wewe kama kocha msaidizi una kipi cha kusema hasa kuhusiana na mchezo huu ambao mlikuwa mnahitimisha hapa katika viwanja hivi?
Ninachoweza nikazungumza ni kwamba tumecheza, tulikuwa tunacheza na wapinzani.
Naam.
Wao wamepata nafasi, wamezitumia, sisi tumepata nafasi, tumeshindwa kuzitumia.
Tunaona mmeruhusu goli 4. Hii kama kocha unalionaje?
Mpira una matokeo mengi.
Naam.
Kuna kufungwa, kushinda na kusare.
Kwa jina naitwa Paulo Wilson, ni kocha wa timu ya Mchanga na Mawe. Tunashukuru mchezo umeisha, tumepata matokeo, tunamshukuru Mungu pia.
Lakini umeuonaje mchezo namna ulivyokuwa, kwa maana kwamba mmeibuka na goli 4? Unaonaje matokeo hayo?
Matokeo tumeyapokea vizuri, tumeshinda japo wapinzani walikuja na nguvu, tukakaa tukatulia, tukapata goli 4, tunashukuru Mungu.